Asante sana mtu wangu wa nguvu kwa kuweza kuchukua time yako hii hapa kuweza kufuatilia One Click TV na kujua ni nini kinaendelea, nini kina trend. Leo direct mimi ni Square Root the Pythagoras, niko moja kwa moja kukuletea story inayomhusu Diamond Platnumz, hususan katika ile issue ambayo imetrend last week kuhusiana na yeye kuweza kuporwa cheni yake ya thamani sana kutokea shingoni, ambapo alikuwa katika pilika pilika zake za Wasafi Festival. Kama tunafahamu kwamba Diamond sasa hivi na timu yake ya Wasafi pamoja na wasanii mbalimbali wako sehemu mbalimbali nchini wakizunguka kwa ajili ya harakati hizo za Wasafi Festival. Sasa katika moja ya vyombo vya habari maarufu sana nchini, Diamond aliweza kuhojiwa na chombo hicho ambacho siwezi kukitaja sasa hivi hapa, lakini chombo hicho alihojiwa na mtangazaji. Mtangazaji alimuuliza vipi gharama za cheni ile, lakini pia na material yake alikuwa ni material gani. Kwa Diamond bila hiana aliweza kuweka wazi na kusema kwamba kwanza alinunua nchini Marekani, lakini hakumbuki gharama vizuri, lakini anasema ina range around million 38 au 39 hizo mpaka 40. Kwa unaweza kuona kwamba jinsi gani cheni ile ilikuwa ni ya gharama sana. Lakini mtangazaji pia alimhoji na kumuuliza alijisikiaje kupoteza kitu cha gharama kama vile. Diamond aliweza kuweka wazi akasema kwamba at the moment ile cheni ilivyokuwa ikizengewa zengewa na watu, alikuwa haamini kama watu wanaweza kuipola, kwa sababu kwanza alikuwa anajua haiwezi katoka shingoni, lakini pili hakutegemea kwamba kuna mtu ana wazo la kuweza kuipola ile cheni. Lakini mwisho wa siku alishangaa ile cheni inavutwa na kutoka. Alipata kuwa shocked kidogo, kustuka. Lakini mwisho wa siku alisema ndo wanangu, kwamba mimi nafanya vizuri na najaza watu kwa sababu ya hawa. Kwa hiyo mwana ameamua kujipatia riski kwa staili hiyo, kwa akaamua kuacha. Lakini Diamond alisema kwamba alipata habari kwamba maafisa usalama wa mjini Mtwara waliweza kutaka kumfuatilia yule kijana wamfahamu ni nani ili waweze kumweka nguvuni, kutokana na kwamba anaiaibisha Mtwara na kuona kwamba Mtwara haina usalama. Lakini Diamond aliweka wazi kwamba alijitahidi kulielezea lile swala kwamba wamwache kwa sababu pale ilikuwa ni katika vibe la burudani, watu tayari wameshapagawa na mtu alikuwa anatafuta riski hapa na pale. Lakini pia Diamond binafsi ametoa shukrani za dhati kwa wanamtwara kwa uitikio wao, jinsi wanavyoitikia na kutoa support kubwa kwa timu nzima ya WCB Wasafi katika sherehe hizi za Wasafi Festivals. Wanakuja kwa wingi, uitikio ni mkubwa. Lakini pia Diamond pia amesema kurudisha kwao fadhila ni kutoa misaada katika sehemu mbalimbali za kijamii kama vile shule, zahanati na kadhalika. Na kweli tumekuwa tukishuhudia katika hilo, kwa sababu Diamond amefanya vitu vikubwa sana katika hichi kipindi kifupi. Big up sana kwako brother Diamond, endelea na moyo huo huo na Mungu akubariki. Mtazamaji wa One Click TV, nikukumbushe tu ili tuendelee kuwa pamoja na updates nyingine ambazo zitakuwa zikiendelea kudondoka hapa, ni vema ukabonyeza kialama chekundu hicho ambacho kimeandikwa subscribe, lakini na kikengele kitakachokuwa kimejitokeza. Vile vile kulike video hii pamoja na kuisambaza, yani kushare kwa watu ambao probably hawajapata story hii hapa. Nikushukuru sana, tutaonana tena wakati mwingine. Chao.